Mahakama ya kimichezo Ulaya imeamua kumpunguzia mchezaji wa mpira miguu Paul Pogba adhabu baada ya kukaa nje ya uwanja takriban miaka 2 na zaidi. So juzi imeamua kusema kwamba Paul Pogba 2025 rasmi ataruhusiwa kurudi uwanjani na ataruhusiwa kufanya mazoezi. So ukiangalia Paul Pogba baada ya kupata ile scandal ya doping scandal, kutumia madawa ya kuongeza misuli, aliweza kuwa banned kwa miaka 4 ambayo sasa adhabu yake ilikuwa inatakiwa ishe mwaka 2027, lakini wameamua kumpunguzia na kumwambia mwakani 2025 ataruhusiwa kurudi uwanjani. So ukiangalia Juventus walikuwa na tetesi za kusema kwamba wenyewe hawatataka kuhusishwa na hiyo doping scandal, kwamba timu kama timu hawakutaka kuhusishwa nayo ile, kwamba mchezaji mwenyewe ndiye aliamua kwenda kufanya hizo issue za kujiboost na kuongeza misuli na nini and whatever. So Juventus waliamua kusema kwamba sisi hatutataka kuhusishwa kabisa katika swala hilo. Kwa kitu ambacho walikuwa wanasema kwamba wanaweza wakasitisha mkataba wao na Paul Pogba, ni waka cancel contract ambao iko baina yao na mchezaji yule. So ukiangalia makampuni makubwa kama Adidas alikuwa na mikataba mbalimbali na Paul Pogba, walikuwa tayari wameshai cancel ile baada tu ya kuwa banned Paul Pogba, wenyewe waliamua kucancel. So ukiangalia sasa hivi Paul Pogba anatakiwa arudi uwanjani, umri umesogea. Sasa hivi Paul Pogba ana takriban miaka 31. So akisema sasa hivi arudi, at least kama Juventus watasema kwamba wana cancel mkataba naye, at least atakuwa mchezaji huru, so timu yoyote inaweza ikamtaka na ikamchukua. Ukija ukiangalia upande wa pili, sasa hivi timu za Ulaya zinasajili wachezaji wenye umri mdogo, so otherwise kama Juventus hawata cancel mkataba naye, labda anaweza karudi kucheza pale Juventus, but the best way nafikiria labda Paul Pogba anaweza kaenda Saudi Arabia. So ukiangalia wachezaji wengi ambao wana uwezo na mastaa wengi wanaenda Saudi Arabia, ambapo kule wanaenda wanapokea mishahara mirefu. Nikiwa hapo kwenye comment section, nadhani Paul Pogba anavyorudi uwanjani itakuwaje? Kiwango kitakuwa kimepungua au kimezidi? Performance itakuwaje katika pitch? Nikiwa hapo kwenye comment section, usisahau kunifollow, like na share video, itakuwa umetisha zaidi.